Naitwa Edinesta Kiara. Mimi ni dada yake mkubwa na Julius, huu mdogo wetu Fredrick aliofikwa na msiba leo. Tulizipokea taarifa hizo za msiba wake hiyo tarehe 13 saa 6 za usiku. Kwamba kuna marafiki zake walikuja nyumbani na wakatueleza kwamba msiba huo umetokea. Alipokuja tu kutuelezea, kiukweli tulipata mshtuko mkubwa ambao ulitutatiza kiukweli. Lakini mwisho wa siku tukamwomba tu Mungu aendelee kututia nguvu na kutusaidia, na mpaka leo tumeweza kuimarika kwa namna moja au nyingine. Lakini tunaiomba jeshi la polisi lijitahidi kutusaidia kumpata huyu mhalifu, kwa maana kiukweli inatuumiza na hatujui kwa kesho na kesho kutwa itakuja kutokea mambo gani mengine. Kwa hiyo tunamuomba tu jeshi la polisi lijitahidi kututafutia huyo mhalifu ili isaidie kutatua matatizo mengine atakayokuja kutokea hapo mbeleni. Alikuwa ni mtu wa watu, ni kijana mwenye upendo, mtulivu, hana ugomvi na watu wengine na ni msikivu hata kwa hapa nyumbani. Alikuwa ni kijana mzuri tu na ni msikivu mzuri tu. Alikuwa hivyo.
Mimi kwa jina naitwa Mary Pantaleo, mama yake na marehemu. Taarifa nimepata siku hiyo nilipopata matatizo. Kuna vijana walikuja wa bodaboda walitoa taarifa ambaye marafiki zake. Tayari nishaandaliwa tayari, naenda kuzika Moshi. Mimi naomba serikali, jeshi la polisi lishughulikie hilo jambo liweze kunisaidia mhalifu apatikane.
Kwa jina naitwa ndugu Omari Adam Bakari, ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji bodaboda mkoa huu wa Manyara. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na ninavyojua mimi tukio tangu limejitokeza tarehe 14 siku ya Jumanne. Nilipopata taarifa mida ya saa 4 kasoro usiku, nilipigiwa simu na mwanachama wangu nikapewa taarifa kwamba kuna kijana anaitwa Juli anapaki maeneo ya Selentini, ameuawa kikatili sana na watu wasiyejulikana. Na mimi nilifika kwenye eneo la tukio kama kiongozi mkuu, na ni kweli nilithibitisha Juli kauawa kikatili sana, na chombo chake ambacho alichokuwa nacho ni pikipiki na pikipiki yake ilienda. Kiukweli tuliendelea kutafuta taarifa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini nizungumzie jinsi ninavyofahamu tukio jinsi lilivyojitokeza. Tukio hili limejitokeza katika sura ambazo kidogo zinatuchanganya, kwamba hawa wauaji walikuwa na nia gani? Walikuwa na nia ya pikipiki tu ama walikuwa na nia nyingine? Kidogo ndo tumechanganyikiwa hapa. Na kwa umri wa kijana yule ambaye alikuwa ni mdogo sana, na umri wa miaka 20 mpaka 21 hivi, kijana mdogo sana, ni kijana ambao alikuwa na amani katika jamii. Sasa tunashindwa kuelewa kwa tafsiri nyingine kwamba hao waliotekeleza mauaji haya na wao hawaendi kwa Mungu. Yaani ndo mimi najiuliza kwamba nia yao ni waende wapi? Ni kwenda kwa Mungu au kwenda sehemu zingine? Lakini inaumiza sana. Kijana mdogo kama huyu leo unayakatisha maisha yake ghafla, ambao leo alikuwa hana mke, ndo alikuwa anatarajia kuwa na mke. Ni ukatili kwa kweli mbaya sana. Tunaweza tukasema tukio hili kitaalam sasa tunaweza tukasema zina elementi za kigaidi. Huu ni ugaidi. Huwezi kumpiga mtu nyundo ama shoka kijana mdogo namna ile. Tunaweza tukasema kwa nini hata wasingemfunga tu labda wakachukua kile chombo na kumwacha yule kijana maeneo yale. Lakini nataka niendelee kusema watu hawa tutaendelea kuwatafuta kwa kasi sana, pamoja kwa kushirikiana na vyombo vya dola na kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa wepesi kuhusiana na hili jambo. Hili jambo limewaumiza sana wana Babati, limewaumiza sana wana mkoa wa Manyara. Ni ukatili mbaya sana. Lakini wito wangu pia kwa Mheshimiwa Rais, kama ataipata klipu hii, matukio haya ndani ya nchi ya mauaji wa maafisa usafirishaji haya yamekuwa maeneo mbalimbali, hususan wilaya ya Babati na mkoa mzima wa Manyara na mikoa mingine ndani ya Tanzania hii. Mheshimiwa Rais atuangalie sisi maafisa usafirishaji kwa jicho la huruma. Vyombo vyake vya ulinzi na usalama sasa aviamuru yeye kama amiri jeshi mkuu viingie mtaani kuwasakanya Hawa watu ambao wanakuwa wanakatisha ndoto za maafisa wa usafirishaji bodaboda ndani ya nchi.
Naitwa Joseph Shayo, ni afisa habari na mawasiliano wa bodaboda mkoa wa Manyara. Tulipokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa hizi baada ya kupata habari za kuuawa kwa kijana mwenzetu, afisa usafirishaji mwenzetu, na tumeendelea kuonyesha ushirikiano tangu tukio lilivyotokea mpaka hivi ambavyo tunajiandaa kwenda kumsitiri nyumbani kwao Kilimanjaro, mji wa Moshi huko Soweto. Sisi kama maafisa usafirishaji tunalaani vikali mno hichi kitendo ambacho sio cha kibinadamu kilichojitokeza. Tunaomba jeshi la polisi likiungana pamoja na wananchi kama ambavyo wamejitokeza katika kuja kumsitiri kijana, tukishikana kwa pamoja, waliofanya tukio ni wachache. Sisi tuliokuja kushikana pamoja na wanafamilia ni wengi. Tuna uwezo wa kuwabaini hao watu ambao walitenda hili tukio la kinyama ambalo halina uungwana wala umungu ndani yake. Tunaendelea kulaani na kuwaombea mabaya hao wote ambao walitekeleza. Mwenyezi Mungu aweze kuadhibu mapema iwezekanavyo, lakini tunaendelea kuwaombea nguvu familia pamoja na wale marafiki zake wa karibu sana, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja katika kipindi hiki.
Naitwa Michael Kashema, ni mwenyekiti wa nidhamu wa maafisa usafirishaji mkoa wa Manyara. Tukio hili la huyu bwana mdogo Julius limetuumiza sana, na mimi kwenye tukio hili nimekuwa mratibu wa kamati ya maafa mwanzo mwisho. Kwa kifupi, maafisa usafirishaji mkoa wa Manyara na wilaya Babati tumeumia mno na limewagusa sana. Sikuwahi kuona mafuriko ya vijana wa maafisa usafirishaji kama huu wa leo. Kwa hiyo tukio hili mauaji la kikatili lililotokea maeneo ya Sawe lilitusikitisha sana lilipotokea siku ile ya tarehe 13 Jumanne usiku. Kwa kweli huu ni ukatili wa hali ya juu sana. Pikipiki kama ile ambayo ukiangalia kwa thamani tu hata shilingi milioni 1 haifiki, mtu unaenda kuua mtoto wa mtu kwa sababu ya chombo kama kile, kimetusikitisha mno. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema. Mimi naliomba jeshi la polisi lifanye tu, na muamini sana afande RPC, naamini atawapata wahalifu, na hata sisi pia tukiendelea kutengeneza security ya kutosha tutapata wahalifu wa kutosha. Tunawaamini jeshi letu la polisi litafanya kazi nzuri. Kwa hiyo watajitokeza na Mungu atawaonesha hawa watu.
Kwa majina mimi naitwa James Makumu, ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Babati kwa maana ya DTO. Kama unavyojua sisi polisi ni sehemu ya jamii, na sisi tumeguswa sana na msiba wa ndugu yetu kijana mwenzetu ambaye amepoteza maisha kutokana na kitendo cha kikatili kilichofanywa na baadhi ya watu wasiopenda amani ya nchi hii. Kwa hiyo tumeona kuna kila sababu ya kuja kujumuika mahali hapa. Kama ulikuwepo awali, tulikuwepo hapa na afande RPC kwa maana kamanda naye alikuja kushiriki, tulikuwa pamoja naye. Bahati mbaya sana kwa sababu ya majukumu ya kiofisi kuna dharura akalazimika kuondoka mapema. Kifupi tu tuseme sisi tunatoa pole sana kwa wafiwa, lakini vile vile pamoja na familia nzima ya marehemu, majirani, pamoja na ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito uliotokea wa kumpoteza mwenzetu. Lakini kwa kuwa tukio hili limefanywa na watu wavunjifu wa sheria, na kwa bahati mbaya sana mimi sio msemaji wa polisi, lakini kwa sababu mimi ni askari polisi, niseme tu kwamba polisi hatujawahi kushindwa. Polisi hatujawahi kushindwa. Afande RPC, maofisa na wakaguzi na askari wote tuko kazini kuhakikisha kwamba waliofanya tukio hili wanakamatwa haraka iwezekanavyo. Sana sana tu kama mimi askari law enforcers, niwaombe ndugu zangu wananchi watusaidie kutupa taarifa pale wanapokuwa wana taarifa zitakazoweza kutusaidia katika kufanikisha jambo hili la kuwatafuta hawa watu wasioipenda amani ya nchi hii ili tuweze kuwakamata haraka iwezekanavyo. Lakini kuahidi polisi hatujawahi kushindwa. Waliofanya jambo hili watatiwa mbaroni na mkono wa sheria utachukua nafasi yake.